Katika yani.
Okay, Kago ana jicho. Kago jicho analo. Njoo, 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 hatujamaliza. Eh bwana, kaka mkubwa vipi?
Kalaada, kalaada.
Toba Rasul.
Naam.
Ka?
Kalaada, yani kama kawaida, kama kawaida.
Unaitwa nani?
Mimi taitwa Akishop Master almaarufu Alhabibi Andete, jitu min fieni, jitu Dar es Salaam, rajul min nas, nakuwa mtu wa watu mimi.
Eh bwana, huyu ni kishopu, mimi mwenyewe jina lake lilitoka, hichi ni kiduka fulani hivi. Ni kishopu sio kiduka.
Naam, kiduka ni kiduka, lakini natembea kiduka ambacho natembeza yenyewe.
Wewe bwana, nimeambiwa wewe ni Yanga dam dam.
Haula wala quwata, ana asad, mimi nakuwa Simba, Kago naajua.
Wewe ni Simba?
Mimi takuwa Simba.
Nimeambiwa wewe nguo zako zote ni Yanga, nguo zako zote za njano.
Hii naashutia waraki nyindaoni hapa tawakilisha.
Okay, nitaje wachezaji wawili wa Simba.
Sasa tamjua Inonga, tamjua Bareke, japokuwa takaa Saudia waraki nitajua Simba.
Ah, kwa hiyo kumbe wewe ukai Bongo.
Mimi takaa Saudia.
Na kuona sana vitu vyako vingi unavifanya ukiwa na Kago Mtu Mbadi.
Naam.
Kwa nini umesema kwamba mimi natoka na Kago Mtu Mbadi na mnaenda?
Alawal kitu moja ya kwanza kwamba sisi watoto wa nyumbani wote takaa kawe.
Ndio.
Sasa taona ndugu yangu napatikana kawe, walakini tafanya kazi pamoja. Naam.
Ah, okay. Wewe kitu gani ambacho unasema kwamba ukiachana na Kago kuna mtu mwingine na misi kitu? Yaani kitu gani ambacho unakimisi au kuna utofauti gani kati ya Kago na wasanii wengine?
Sisi kwanza takutana nakuwa na kitu moja kichwani. Sisi nakuwa na IPP, International Apumba Point. Wote na International Apumba Point, IPP.
Inter? Inter? Acha.
Yeye kama niongea hivi mimi taika vikemiko naendana.
IBB. Ah, okay.
Naam.
Na kwa nini umeamua kutoka na staili hii kama ya Mwarabu au ni Mwarabu?
Naam, ana Maarabu sio still mimi ana Maarabu, mimi nakuwa Maarabu.
Wewe ni unaonekana.
Naam, taona ushebe.
Tabii tuongee vizuri na bi mkubwa.
Inshallah, inshallah.
Umeona eh?
Naam.
Okay, wewe katika kazi ambayo unaifanya na Kago, ukiachana na hii sanaa ambayo unaifanya, kuna kitu gani kingine ambacho unajihusisha nacho?
Zamani mimi takwenda naanzisha kipikipi boda boda.
Ndio.
Takimbiza kipikipi boda boda.
Unaonekana.
Taonekana.
Unaonekana kama ni bodaboda.
Sionekana kama napiga ushadu.
Unapiga kishada.
Takuwa mtu wa kishadu.
Nakuja kwako, mambo vipi, mambo vipi?
Poa poa.
Wacha. Miwani fulani hivi ukimwona dada na mawani.
Naam.
Oya, hakikisha yani hapo kuanzia kutuma ni kuanzia 20,000 na kuendelea.
Yeah, exactly.
Acha. Kiingereza kimo. Yes, you know, niko Makongo of course. Yaani jamani mwenzenu Makongo. Unakaa wapi?
Naishi Kinyerezi.
Naishi Kinyerezi jamani, mimi Laxy simjui lakini naishi Kinyerezi. Okay, ilikuwaje huku umekuja kufanya umekuja kwa issue gani?
Yaani hapa huwa nakuja kumtembelea rafiki yangu.
Nani huyo?
Rafiki yangu somebody anaitwa Ruti.
Loti.
Yeah.
Yuko wapi?
Yeye yuko somewhere, yani yuko somewhere anaendelea na kazi zake zingine.
Kago umemjuaje?
Kago yani nimemjua kupitia kazi zake ambazo anazifanya.
Ndio.
So baada ya kumjua na mimi nikapenda, nikavutiwa kujiunga naye.
Ndio.
Kwa hiyo nikamfollow, nikamwambia ni mtu ambaye yuko poa sana.
Ulimdm.
Yeah, nikamwambia.
Alichukua muda gani kujibu DM?
Alishuka kama 2 weeks.
2 weeks ndo akaja akajibu DM. Kwa hiyo baada hapo Kago akakwambia kwamba nakubali kushuti na wewe lakini uje nyumbani.
Yeah, tulikutana, alinipa appointment, tukakutana sehemu, tukazungumza, basi tukaona ni sawa kufanya kazi.
Wewe kwa Kago ushai kwenda mara ngapi? Yaani ukiachana na jana.
Kwa Kago, yani kama siku mbili tatu hivi zilizopita nilikuwa nakutana naye tunazungumza kuhusu kazi ambayo nataka kujiunga naye kufanya, yeah, kama hivyo.
Kwa hiyo mara ya mwisho ulifua nguo zake lini ukiachana labda juzi, yani kwenye wiki mbili zilizopita?
Hapana, sijai kufua.
Hujawahi kufua nguo zake?
Yeah.
Anafua mwingine.
Yeah, inawezekana, sina uhakika.
Yule kuna mwanamke wake fulani hivi mjamzito mkorofi, alishai kukutukana mara ngapi?
Hajai kunitukana zaidi ya mazungumzo madogo madogo.
Pamoja. Eh bwana, huyu ni PC fulani hivi ambaye inapatikana kwa Kago. Ukiingia kwenye akaunti ya Kago utakuwa sio mgeni nayo, utakuwa umeiona na vitu vyote vinaanzia hapo. Eh bwana, Kago ni mtu fulani tu ameamua kujibrand na ameamua kuwa na crew yake. The meaning unayoiona hapa ni crew ya Kago. Nikikwambia crew ya Kago ina maana hawa wote ni watu ambao wanashirikiana vizuri kabisa na Kago na wanafanya kitu kimoja ambacho kinatufanya mimi na wewe tunaweza kufurahia maisha na vitu vingine kama hivyo. Mimi ni mtu kwa nguvu, ni Laxy. Bado tunaendelea na mastori. Leo hawa mpaka waseme. Wewe ni mshabiki wa timu gani?
Mimi ni Simba lakini sio kivile.
This ni Simba. Wanapiga kelele kwanza.
Oyo.
Uoyo. Noma noma noma. Pale mnyama. Pale Simba wewe kuna mchezaji gani ambaye labda ndo nasema huyu mimi ananikosha? Usije ukataja Yanga.
Mimi Simba pale namkubali namba 1.
Nani?
Aish.
Aishi Manula. Ndugu yangu Aishi, ulipoloka mganga wako fundi aongeze dawa. Kwa hiyo wewe Sasa utaja hata Laxy na wewe mbona tena ndio hivi? Taja hata Laxy.
Naishi namkubali the way ana participate vizuri, yuko vizuri sana na kafanya kazi vizuri, kwa ni mtu ambaye namkubali sana.
Mimi nataka nikutoe kwa Kago sasa hivi nikulete katika sehemu nyingine uweze kushuti na vitu kama hivyo. Nafanyaje au unatoa shilingi ngapi?
Kago ni bosi wangu.
Ndio.
Kwa hiyo ukinitaka mimi lazima upitie kwake, uzungumze naye, mkishaelewana tunaweza tukafanya kazi.
Kwa hiyo uko tayari kufanya kazi sehemu nyingine tofauti na Kago?
Yeah, itatokana na matakwa yake kama bosi.
Usimuogope, sema tu.
Inategemea, yani itategemea na yeye.
E bwana, huyu inatosha kwa sababu nisije nikamharibia ugali wake kwa Kago. Na mimi ni mtu kwa nguvu Laxy, na hii ni Laxy TV. Tunaendelea kupigana mastori, hatutoki hawa leo mpaka waseme on D on D.
Nakuaje mwamba?
E bwana, kama kawa niambie.
Good.
Wewe kwa hiyo mganga wako alikwambia kabisa kwamba hichi kikofia usikivue.
Mbona hujamwambia hivyo Kago brother?
Kago ndio nimemuuliza swali kama hili kwa sababu nilipokuwa na tangu nimefika na kuona tu kuna kepu yako. Kwa hiyo ina maana kwamba hii kepu usivue, mganga amekwambia kwamba usivue.
Bwana, hivi likizo hivi. Hivi likizo hivi vya sanaa, vilikizo vya sanaa hivi.
Haina. Jina lako halisi unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwasopo ndi. Mwasopo.
Mwasopo on D. Wewe ukiachana na sanaa ambayo unaifanya, kitu gani kingine ambacho unajishughulisha nacho?
Ya, tuko wakulima huko. Tuko tunalima lima Mbeya huko viazi.
Mi nilikuwa tu nawatega kwenye hilo swali kwa sababu ukiniambia ukiachana na sanaa kitu gani najishughulisha nacho, mimi ni sanaa. Kwa sababu ukiniambia kitu gani, kwani sanaa sio kazi? Kwa hiyo mimi kazi yangu ni hii ulioniona nayo. Kwa hiyo hiyo nyingine sina. Basi tuachane na nimekuchallenge tu ndugu yangu. Ukiachana na mademu wawili wa Kago, yule alokuja sasa hivi pale ndo demu wako.
Huyo ambaye alikana tajiri master hapo.
Yule pale yule. Ya yule pale yule mwenye t-shirt nyeupe yule, nafikiri ni Liverpool kama sikosei.
Mimi na mademu hapo ndi hapo kidogo nagusa pengine hapo.
Ah, wewe utumiage.
Au siwatumia hao.
Ila kasoro yule pale tu ndo unaishi naye, au sio?
Naishi naye, yupo naishi naye yupo.
Yupo wapi?
Yupo hapa na ndi na wewe. Vitu vingine vya siri. Kwanza umezima madude yao.
Eti ukiachana na wewe na yule ambaye tulizungumza naye, yule alokaa pale ndo demu wa Ondi.
No, sina uhakika.
Unabishana na mwenyewe sasa.
Hapana, sifahamu.
Unachokifanya wewe ni kubishana na redio.
Hamna, sifahamu.
Eti bro, Ondi na yule demu pale mshasuluhisha kesi ngapi?
Naam, naam. Yule kwanza ndugu yake na kwa ndugu yake na huyo.
Ah, kwa hiyo Nsheri wa Cuba kachukua mkubwa Kago, alafu mdogo wamegawana.
Na tagawana. Tagawana hapa.
Mbuzi wa Bwana Heri, shamba la Bwana Heri.
Na hakuna kesi hapana hapo.
Kesi hakuna.
La kesi.
Sasa mwanangu anataka kunibishia nini?
Relax wewe utagombanisha. Unaharibu viungo huko na relax na wewe. Unaharibu viungo huko na huko, achana nako huko mwanangu.
Hivi ukiachana na Yanga, mchezaji gani wa Yanga ambaye unampenda sana?
We huko siko huko namweka Kago huko.
Sasa wewe unakuwaje timu tofauti na bosi?
Kila mtu na mapendekezo yake na ndi. Mimi ni Simba yani damu damu. Sasa tunaweka wewe na uniweke yani unizungumzia kina Inonga. Bareke hawa. Kina Bareke hawa. Afu nani
Hivi Pacome Zouzoua pale Simba anacheza namba ngapi?
Pacome tena.
Pacome Zouzoua.
Hey. Hapo relax. Pacome yuko Simba.
Mimi ni swali nimekuuliza. Pacome Zouzoua. Okay fine, tuachane na Pacome. Yule mwingine yule anayecheza namba nani huyu Yao Yao. Yao Yao pale Simba. Yaani akitoka tukimchukua labda tumemtoa Shabalala au Patrick Israel Mwenda. Yao Yao pale anaweza akakaa katika ile namba na akacheza vizuri.
Ana mudu pale, yao yao kimweka ana mudu pale.
Yao Yao ana mudu pale Simba, au sio? Sasa hivi kumekuwa na story kwamba wachezaji wanacheza kiwango cha chini. Ukiachana na kupata matokeo, wewe unaizungumziaje issue
Ya huku Simba huku.
ya Simba ya Simba? Wachezaji wa Simba inaonekana kwamba wanacheza chini ya kiwango ambacho mashabiki wa Simba wamekizoea. Wewe unazungumziaje hicho kitu?
Awe relax na sio chini, sio chini wewe. Wale wako vizuri unajua ukiangalia kagame waka kalikocheza kaka tatu tumemgonga nani kaka mbili aka.
Ndio.
Hawa huku nini hawa naye tumapiga tatu juzi tu hapo.
Ni Costi.
Sasa tunasema wabovu wale na.
Wako fresh au?
Wanaweza wewe Simba wako vizuri nao ndina.
Okay, mimi nataka uwape shout wanao ambao wanakufuatilia na wanakutazama sasa hivi kupitia Laxy TV. Una kitu gani cha kuambia? Wanakupataje? Wanakuona wapi? Na unapatikanaje? Na package yako ikoje?
Tupo kwanza kwa huku 300 huku na 60 huku. Huku kwenye bado hajasema.
Ndio.
Mpaka waseme na watasema. Yaani hapo bado.
Mpaka?
Mpaka waseme.
Kwa hiyo jina lako la Instagram unaitwa Mr.
Mwasopo.
Mwasopo. E bana, huyu mwamba anaitwa Mwasopo Instagram, mcheki tu kuanzia hapo utashare naye. DM anajibu vizuri, sio kama mimi, atakujibu tu vizuri, mtaongea, mtapiga story na sio kama Kago. Kago alijibu DM ndani ya wiki mbili baada ya kumwambia tukutane sehemu, Kamuita nyumbani, wakakutana, wakashare na vitu kama hivyo. Hivi wewe Clam unamjua?
Ya, Clam namfahamu.
Jana ameposti, ameshare video ikionyesha kwamba amepata ajali. Una kitu gani cha kumwambia? Je, kwanza ile posti uliiona au kuiona?
Ya, ile posti niliiona.
Uliiona ukiwa kwenye mazingira gani? Ulichukuliaje?
Kusema kweli mimi binafsi ni kwama binadamu kuna hali fulani hivi ilinigusa.
Inaonekana una huruma sana wewe.
Of course nina huruma kweli.
Acha. Namba yako mimi sina. Of course ilikugusa.
Ilinigusa, nilumia, lakini nachomuombea namuombea tu kwa Mwenyezi Mungu awe vizuri, aendelee kufanya kazi zake kama kawaida, inshallah Mwenyezi Mungu atamsaidia.
Bana pamoja sana. Bana bro, wewe kwa unavyoonekana tushafanya challenge za mastaa wengi hapa mjini. Afu stili kwamba unagonga challenge ya Laxy, anaenda kuchukuliwa Kago, anaonekana kwenye video. Wewe ushaikutana na changamoto kama hiyo?
Hiyo nakutana nazo, walakini mimi nakuwa napoa.
Unapoa. Wewe unaizungumziaje sasa? Kwa mfano mtu anakutumia mpaka nyimbo yake kabisa, bwana naomba ushare, una share, then anakwambia video wiki ijayo au mwezi ujao anakuja kuonekana celebrity mwingine au mchekeshaji mwingine kwenye hiyo nyimbo. Unaichukuliaje?
Hiyo taaritiana dharau katika kazi. Taaritiana dharau katika kazi. Kama wewe unaona hapana, mimi hapana kufanya kazi, wala wewe kwa nini natumia mimi nyimbo? Kwa nini tanipa taarifa?
Kwa nini akupe wewe nyimbo ushare then video?
Nakaa mtu mwingine.
Kwa hiyo hiyo inakuboa.
Hiyo naarita dharau.
Fresh bwana, sisi tumemaliza kwa namna hiyo. Ingia tu Instagram, andika Laxy TV, niko na wanangu na sisi hizi ndo kazi zetu. Umeona kazi yetu sisi ni kufanya hichi ambacho tunakifanya, tunahakikisha wewe unatutazama, una enjoy maisha na vitu vyote vinaanzia hapo. Sisi daily ndo tupo kama unavyotuona. Kuna kingine labda cha kuzungumza? Kama labda toa dukuduku lako, kama labda jana umeachwa haja kuachia hela kula, wewe sema tutasikia.
No, sina kingine cha kuzungumza.
Unaambia nini watazamaji wako kupitia Kago au kupitia kama labda kuna page yako?
Naambia watazamaji waendelee kutufuatilia, kazi zetu ni nzuri sana, tunazidi kuboresha na tutaendelea kuwafurahisha zaidi na zaidi, kwa hiyo wasiache kutufuatilia, tunawapenda sana.
Jina lako la Instagram tukitaka kukuDM tutakupata kwa jina gani?
Naitwa Dida Mazu.
Instagram Dida
Mazu, TikTok, all social media naitwa Dida Mazu.
Kaweka mpaka na Kiingereza, msijifanye kama mwelewa all social media. Kwa sisi ambao tumepanda mabasi ya shule, yani kwa social network zote. Nimeongea tena kwa Kiingereza. Kwa mitandao ya kijamii yote utampata
Dida Mazu.
Mtu wangu wa nguvu hapa anaitwa Kishopu, lakini aongee tu mwenyewe.
Katika social media nyinyi tasema social media, katika mitandao za kijamii tapatikana Kishop Master almaarufu Alhabibi Nditi, napatikana TikTok, tapatikana YouTube, Facebook, napatikana fi kulli shay, kwa kila kitu napatikana kwa jina Kishop. Wallahi
Humu hujaweka mabomu humu.
la
Unajua ukikaa naye lazima kidogo ujiangalie na bullet proof, maana mtu wangu wa nguvu hapa.
la nakuwa ni asimu.
Bwana wengine haya mambo ya masosho haya Kiingereza tumeacha ghetto huko. Kwa hivyo tunavyoongelea hapa ni Kiswahili tu, ndio nilichokikumbuka ni kukibeba hapo ndi.
Okay, Instagram kote kote jina gani?
Ndo Mwasopo.
Okay, Mwasopo. Once again, bana hii ni Laxy TV na mimi ni mtu kwa nguvu wa Laxy. Tumemaliza kwa staili hiyo. Ile pisikali ambayo imeondoka. Bwana, Kago aligoma kwamba siendelee kufanya interview. Mimi ni Laxy na hii ni Laxy TV. See you next time.
Majirani!